Wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 na msikilizaji wa Capital Radio, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni waziri wa afya nchini Kenya Muthai Kagwe amesema kuwa watu 4 wamegundulika kuambukiza na virusi vya Corona na kupelekea idadi ya kuongezeka na kufikia watu 42 nchini humo. Mwanahabari wetu Duncan Maicha anatueleza zaidi. Duncan, nini kimetokea nchini Kenya?
Muda mfupi uliopita nipo katika nje ya ofisi ya rais hapa jijini Nairobi, ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe amethibitisha maambukizi ya watu 4 zaidi ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya Corona. Ni miongoni mwa watu 69 waliofanyiwa vipimo katika muda wa saa 24 zilizopita na wamethibitishwa kuwa na virusi vya Corona, na hii inafikisha watu waliopatikana kuwa na virusi hivi kufikia 42 nchini Kenya. Na waziri pia anasema kwamba miongoni mwa 4 hao ni raia mmoja wa Kenya, mmoja wa Marekani, mmoja wa Cameroon na mwingine kutoka taifa la Burkina Faso. Na pia anasema kwamba watu wengine 18 wamefanyiwa vipimo na wanasubiri matokeo hayo ifikapo hiyo kesho watakuwa wanatoa matokeo yao iwapo wana virusi hivyo ama hawana virusi hivyo. Na pia suala lingine ambalo limeibuka katika kikao hiki, waziri anasema kwamba kunao wasafiri ambao walikuwa wamesafiri kutoka mataifa ya nje, wa Kenya ambao wanaishi ng'ambo na baadhi ya raia wa mataifa mengine ambao walikuwa wameingia nchini Kenya katika kipindi cha juma moja lililopita, watu 2050 ambao wamekuwa kwenye karantini katika vituo mbalimbali nchini Kenya, hospitali na pia katika taasisi mbalimbali ambazo zilitengwa kuwaweka karantini watu hawa, na kuanzia leo wameanza kufanyiwa vipimo ili kubaini iwapo wana virusi hivi au la, na vipimo hivyo vitakuwa vinaendelea hadi watakapomaliza zile siku 14 katika karantini.
Kutokana na tangazo hilo ambalo linaonyesha kwamba idadi sasa imeongezeka, je, hali imekuwaje nchini humo kwa sasa kwa raia mbalimbali, lakini vilevile katika kuhakikisha kwamba na wanaendelea kujikinga na kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na serikali?
Kwanza waziri ameanza kwa kusisitiza kwamba ni sharti ama ni vyema Wakenya wazingatie kikamilifu zile taratibu ambazo zinatolewa na serikali. Kwanza ikizingatiwa kwamba na idadi ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika mataifa kama vile Italia, kama vile Marekani. Hapa Kenya kupanda kwa idadi hii kufikia 42 ni suala ambalo linawatia wengi kiwewe, kutokana na pia anasema kwamba watu wengine 1426 ambao walitangamana na wagonjwa hawa bado wanafuatiliwa. Kumbuka huenda 1426 hawa huenda bado wanatangamana na watu wengine. Ni jambo ambalo limewatia wengi kiwewe nchini Kenya, jambo ambalo waziri anasisitiza kwa Wakenya kwamba ni sharti kila Mkenya azingatie taratibu ambazo zinatolewa na serikali, iwapo ni kuzingatia viwango vya usafi, iwapo ni kutii maagizo ya kutokuwa nje kuanzia mwendo wa saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri, iwapo ni suala la kujiepusha na makongamano. Kumbuka hilo imekuwa ni Jumapili ya kwanza tangu serikali kupiga marufuku watu kuabudu makanisani. Waziri na serikali kwa ujumla inawataka Wakenya kuzingatia kikamilifu suala nzima la kufuata kanuni zilizowekwa ili kuhakikisha kwamba maambukizi haya ama viwango hivi vinaenda chini.
Asante sana Duncan Maicha kwa taarifa hiyo, na tunaamini kabisa kwamba utaendelea kutupa taarifa nyingine kadri mambo yatakavyokuwa yakiendelea kutokea.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio na Capital Radio, ndizo habari ambazo zimetufikia hivi punde. Waziri wa afya nchini Kenya Muthai Kagwe amesema kuwa watu 4 wamegundulika kuambukizwa virusi vya Corona na kupelekea idadi kuongezeka na kufikia watu 42 nchini humo. Taarifa zaidi endelea kutazama ITV, kusikiliza Radio 1 na Capital Radio.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Endelea.